Rais wa Marekani Donald Trump ameashiria kuwa yuko tayari kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kupitia awamu mpya ya vikwazo, huku akisisitiza haja ya kumlazimisha rais huyo wa Urusi Vladimir Putin kukaa mezani kwa kuzungumza juu ya namna gani wataleta amani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani mjini Washington Jumapili, Trump hakutoa tarehe maalum ya kuanzishwa kwa vikwazo vipya. Hata hivyo, alisema viongozi binafsi wa Ulaya watafika Marekani leo la kuhakikisha kesho siku ya Jumatano kuhakikisha wanajadili njia za kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Trump pia aliongeza kuwa atazungumza na Putin hivi karibuni na kwamba hana furaha kutokana na hali ya vita inayoendelea, hasa kufuatia shambulizi kubwa la Urusi usiku wa kuamkia siku ya Jumapili ambalo maafisa wa Ukraine wamesema ilisababisha moto katika jengo kuu la Urusi mjini Kiev. Na hata hivyo, Trump alisisitiza kuwa ana matumaini vita vinaweza kupata ufumbuzi. Marekani inaona vikwazo kama chombo cha muhimu cha kuongeza shinikizo kwa Putin ili kumlazimisha kuzungumza na Ukraine. Hadi sasa juhudi za kidiplomasia na Rais Trump hazijazaa matunda yoyote. Halikadhalika, maafisa wa Ulaya wakiongozwa na mjumbe wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia masuala ya vikwazo David O'Sullivan wanatarajiwa kufika Washington Jumatatu kujadili mbinu mbalimbali za kushinikiza Urusi kiuchumi, ikiwemo vikwazo vipya, amesema msemaji wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya kwa shirika la habari la Ujerumani DPA. Hivyo kwa ujumla, hii inaonyesha wazi juu ya dhamira ya rais wa Marekani Donald Trump juu ya kila anachotamani kuona kuwa amani ya dunia inarejea na kuweza kuondoa migogoro na sintofahamu ambayo inaendelea baina ya mataifa hayo. Kwa sasa Urusi na Ukraine bado hazijaweza kukaa sawa, lakini binafsi yake anaamini kama watakaa mezani wakazungumza, basi swala hilo wanaweza kulipatia utatuzi, lakini pia mgogoro ambao bado unaendelea kwa kipindi kirefu kati ya Marekani na Urusi nao pia unaweza kusoviwa na mambo yakaweza kuwa sawa. Na huo ndio ambao msimamo wa rais wa Marekani Donald Trump ambavyo anaamini.